Kwa mwaka 2024 tuliona jinsi ambavyo rapper Ross aliweka wazi kuwa kuna ujio wa album itahusisha wasanii kutokea Afrika. Tukaona namna ambavyo alikuwa akitoa shout kwa baadhi ya wasanii hao, lakini huenda sasa kwa mwaka 2025 tukaipata album hiyo, na hii ni baada ya rapper kufanyiwa interview na mrembo aitwaye Yolanda Mukondi. So baada ya interview hiyo ya Blair, wakawa kama wanajisnap, yani wanajishoot kipande cha video ambacho Yolanda mwenyewe amekishare kwenye Insta story yake, na Ross akamwomba mrembo huyo awataje baadhi ya wasanii kutokea Afrika pamoja na producers, and hapa akawataja wasanii kama Nasty C, Black Bones, Stunboy na wengine kutokea South Africa pamoja na Nigeria, huku kwa Afrika Mashariki akawataja Spice Diana, Khaligraph Jones, Ros Ree, Diamond Platnumz, na kuweka wazi kuwa wasanii hawa watahusu kwenye album ambayo ataiachia hivi karibuni. So hii si mara kwanza kwa Ross kufanya kazi na Diamond Platnumz, na hata hivi karibuni Diamond aligusia ujio wa remix ya Holiday ambayo amemshirikisha, na tunaona pia ukaribu wake na Khaligraph Jones kwa mwaka 2024. Lakini kwa Spice Diana huenda hii ni kwa mara ya kwanza kufanya kazi, lakini pia upande wa Rosa Ree, licha kwamba hapo mwanzo tulikwisha kuona kuna kipindi ambacho walienda mpaka live. So kaa vizuri, hii itakuwa ni push kubwa sana kwa wasanii wenye majina makubwa kutokea Afrika kuhusu kwenye album na msanii mkubwa ulimwenguni Rick Ross. Hii hapa ni SnS Management.
These the artists I want to shout out right now while I'm in Cape Town, while I'm in Africa. Nasty C, Stonebwoy, Blaqbonez, Focalistic, Khaligraph Jones, Yemi, Diamond, Spice Diana, Ros Ree, some producers, Chopsticks, KLP, Major, Gemini, DJ Tarico, the list goes on. Sovereign Africa is coming.
We will be waiting for you guys. I'll be sending out emails.